Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone. Sasa kama ilivyo kawaida, huwa nakuletea njia mbalimbali za utengenezaji wa pesa mtandaoni, njia za kununua bidhaa mbalimbali mtandaoni, lakini sasa nimekuletea kitu kipya. Nimekufundisha huko nyuma namna gani ambavyo unaweza ukatumia YouTube kuweza kutengeneza pesa. Sasa ili uweze kutengeneza pesa YouTube lazima uwe na video. Sasa leo nakuja kuanza kuelezea namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza video aidha kwa kutumia picha, ukatumia picha kuweza kutengeneza video. Unatumia picha unaitengenezea video, inakuwa ni video ikiwa pamoja na audio yake kama ambavyo huwa nafanya mimi. Na nadhani umekuwa ukiona katika video nyingi zilizopita ambazo nimeweza kutengeneza. Sasa njia ambayo naitumia kutengeneza kwenye zile video ndio njia ambayo nitakufundisha wewe leo hii kuweza kutumia katika video hizi. Kwa mfano, unaweza kuangalia pia, nina picha zangu hizi hapa, nimeweza kuzitengeneza nikaziwekea audio. Unaweza ukazitengeneza zikiwa zina movement, labda kama movement ya hiyo hapo, au zinakuwa zina movement kama hii hapa. Sawa. Unaweza kuona namna gani zinavyoenda, au unaweza ukatengeneza zikawa pia kama hivyo, ukawekea na hii hapa. Unaweza ukatengeneza kama video kama hizi ambazo natengeneza mimi, ambazo nakufundishia. Hii hapa kama umeweza kuangalia, nimeweza kufundisha namna gani ya kutengeneza website. Nimekuambia hapa nitakufundisha namna gani ya kutengeneza website. Hii ndio video ya kwanza nimeweza kutengeneza kwa kutumia application hiyo hiyo ambayo ninataka nikuonyeshe hapa sasa hivi. Sasa ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujua namna gani ambavyo hiyo application inatumika na ni application gani. Kwanza kabisa tukianza na application yenyewe ambayo inaitumia inaitwa KineMaster. KineMaster ni application moja nzuri sana kwenye kuedit, kuweza kutengeneza video zako, kuedit video na picha, kuzitengeneza kwa picha video moja. Sasa application hii inapatikana Play Store, lakini pia na Google unaweza kuipata. Sijajua kwa App Store, lakini mimi najua kwa Play Store. Sasa tutaifungua. Ningeweza kuonyesha namna gani download, lakini ni vile vile tu kama unavyo download application zingine. Kwa sasa hivi sina internet. Okay, utaifungua. Ukifungua kwanza application yako itaweza kufunguka ikiwa katika muonekano huu, muonekano wa namna hii, au inaweza ikawa iko namna hii. Kama iko hivi, ina maana utaweka kwenye create hapa, create, ili kusudi uweze kuanza kutengeneza. Sasa hapa utabonyeza hii create, kisha utakuja kuchagua kama unataka kutengeneza video kwa ajili ya TikTok, utagusa hii hapa yenye ratio ya 9:16. Instagram ni 1:1. Yaani kama unataka video yako iwe na urefu na upana zote zinalingana, chukua hii ya 1:1. Lakini kama unataka ya kutengeneza kwa ajili ya YouTube, napendekeza utumie hii 16:9. Hii ndo ratio ya YouTube, hii hapa ya kwanza kabisa. Kisha utabonyeza create, kisha itabadilika sasa, itakwenda kwenye mfumo wa landscape kutoka kwenye portrait. Kwa hiyo ukija itakuwa inaonekana hivi. Hapa ndipo muonekano wa KineMaster inavyoonekana kwa hatua ya kwanza. Sasa utakachokifanya ni utaenda kwenye media hapa, itabidi uweke either picha au video ndio utaanza kufanya kazi. Sasa utachagua picha unayotaka kuitumia au video unayotaka kuitumia. Sasa let's say mimi nataka nitumie picha. Nataka nitumie picha zangu. Let's say picha ambazo zipo kwenye nini? Nitatumia picha hizi hapa. Sawa. Kwa uta select kama unataka picha 5, uta select picha zako 5, kama unataka ni 10, uta select picha zako 10. Sasa kama unavyoweza kuona hizi picha ambapo namna nilivyozipiga, kwenye kuzipiga nimezipiga kwenye ratio ya 3:4. Kwa hiyo ikija kwenye YouTube kidogo inakuwa inaonekana hivi. Kwa hiyo unaweza ukaibadilisha ukawa na zoom unaibadilisha, lakini hapa kwenye YouTube ukitaka kunani tumia picha ambazo unapiga kwa simu yako ukiwa umeilaza. Ratio ya kupigia picha, ngoja nikuonyeshe. Unataka kupiga picha ili kusudi uweze kufix hapo vizuri, utatakiwa kwenye kamera yako. Mbona kamera imenitoroka, iko wapi? Kwenye kamera yako hapa utakachokifanya hakikisha hizo picha zangu mimi nimezipiga kwa ratio hii. Sasa wewe hakikisha unakuja hiyo ratio unaweka hii hapa.
Alafu unapiga simu kwa kuigeuza hivi. Yaani sio hivi, unapiga hivi. Sawa? Kama ni hii chupa yangu, let's say, siipigi hivi. Napiga kwa kugeuza hivi. Hapa ndipo itaweza kufix kwenye zile vipimo vya YouTube. Let's say ngoja tupige alafu uone. Let's say tunapiga hivi. Sawa? Tutakuja kuchukua kwenye kamera, tumepiga picha hii hapa. Sawa? Sasa unaweza kuona hii hapa. Hii ndio picha ambayo tumepiga. Sasa hii iko tofauti na ile ambayo tulikuwa unaweza ukaizoom ili ijae kabisa, lakini ratio ni ile ile. Sawa? Kwa hiyo ukishaweka picha zako ngapi hapa? Picha zako labda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sawa? Sasa ukishaweka picha zako kama hivi, unataka sasa, unaona ukiweka ukiplay hapo inakuwa inaonyesha zinavyoenda. Sasa mimi sitaki picha zangu zibadilike kwa mfumo wa hivi kwamba ziwe zinaenda tu. Nataka kwenye kubadilika hapa ziwe zina motion. Okay, nitagusa hapa kwenye joint zinapokutania picha na picha. Kisha nitakuja kuchagua sana namna gani nataka picha zangu ziende. Ukichagua hii ya kwanza zitakuwa zinaenda hivi. Sawa? Ukichagua hii ya pili, hii ya pili ina nani nyingi za kubadilisha. Kuna hii hapa, ukiweka hivi na maana inakuwa ina kibox hiki hapa, unaandika huku maneno. Ukiweka hii hapa unakuwa unaandika neno moja ambalo ndio linakuwa linatokeza kama hivi. Ukiweka hapa neno linakuwa linatokeza na lenyewe kama hivyo. Yaani neno hilo linalotokeza hapo unakuwa umeliandika hapa. Sawa? Let's say hapa mimi nikiandika hapo Mr. Sam. Alafu nikaweka okay. Hapa itakuwa inatokeza Mr. Sam. Sawa? Unaweza kubadilisha rangi ya background ya hiyo hapo, hiyo ambayo ni nyeupe ukaweka hii. Rangi ya text hii hapa, rangi ya background hii hapa. Unaweza kuweka labda nyekundu kama hivyo. Namna hiyo wewe ni wewe unavyotaka. Kwa hiyo unachagua picha yako itokeeje. Ukitaka ukabadilisha utaweka hii hapa, ni wewe. Ukitaka ukibadilisha uweke hii hapa kama ile ambayo nilikuwa nimekuonyeshia mwanzo ya mfano, namna hiyo. Sasa hivi ndivyo unavyoweza kutengeneza picha zako ukaweza kuzibadilisha ziweze kuwa zinaenda kwa motion namna hiyo. Sawa, kwa mfano nikiweka mimi hiyo hapo, nikija nikiplay, unaona picha zangu zitakavyokuwa zinabadilika ni kama hivyo. Kwa ile ya kwanza, hii ambayo nimewekea hii itabadilika hivyo. Kwa hiyo namna hiyo. Kwa hiyo video nyingine inayofuata nitakuja kuelezea vitu vingine, namna gani unaweka audio na vitu vingine.